Ambazo zina asili ya
Yeye amemaanisha ubora wa Waarabu.
yani mimi nataka kujua yani kwamba anazungumzia hizi kina Esperance, kina National Ahli.
Hao si ndio Waarabu hao?
Ubora.
Na hususan amezungumza hivi akilenga kundi ambalo wako wananchi. Kwa hiyo unaweza ukatazama Waarabu ambao wamemzunguka mwananchi.
Kwamba ubora.
Ndio hao amesema Ahmed Ali sasa hivi wamekuwa wa kawaida sana kwenye michuano ya vilabu.
Kwamba ubora wao umepungua. Okay. Kwenye kipindi cha miaka 5 hapa, hata 5 6 hivi, nani amekuwa bingwa hapa wa Champions League hapa ambaye sio Mwarabu hapa? Amnisaidie, yani mnisaidie kama kumbukumbu zenu zinakuwa sawa, yani kama kumbukumbu zenu ziko sawa. Sababu mimi nakumbuka hapo katikati kama kapenya mtu hapo ni Mamelodi tu, na alipenya 2015 16.
Kabisa ni muda kidogo, yes.
Kama yani mnikumbushe kama kuna vinginevyo. Mwaka jana aliyetoa Confederation ni
Mwaka jana ame Confederations kamfunga Simba Berkane.
mwaka juzi, mwaka ule wa Yanga, mwaka ule wa Yanga.
Berkane huyo huyo. Alikuwa USM.
Sasa msijua ubora mnauongelea. Sijajua, lakini nafikiri ni kwa sababu kuna uwezekano wa vilabu ambavyo vinatokea hizi kanda za kawaida kama kina Mamelodi, kina Orlando, kina Yanga, kina Simba kupata matokeo against hizi timu ambazo wanaziita Waarabu wenyewe. Umeelewa? Kwangu mimi sio kwamba hawa wameshuka uwezo, lakini hizi ligi nyingine at least zinapiga hatua na zinapanda. Umeelewa? Challengers walikuwa wachache sana against hao Waarabu. Challengers walikuwa timu kama wakina Mazembe, wakina AS Vita pamoja na timu zinazotokea Afrika ya Kusini. Ndio walikuwa challengers wa halisi kabisa kwa hizi timu. Lakini siku zinavyozidi kupiga hatua zinaongezeka timu ambazo ni challengers wengi. Wanaongezeka kina Al Hilal ya Sudan, wameongezeka Simba, wameongezeka Yanga. Na kitu ambacho kinasababisha hiyo disparity ya kusema wale wameshuka kiwango ni kwa sababu at least hizi timu zina manage kupata matokeo, at least hizi timu watu wana manage kuzifunga na kuziondoa kwenye mashindano, at least kina Orlando, kina Mamelodi na wengine wana manage kufika finali. Ndio sababu pekee ya kusema wamepungua ubora wao. Lakini tuna miaka kuanzia 2015 16 kwenye CAF Champions League hakuna timu yoyote isiyoitwa ya Waarabu ambayo imewahi kutoa ubingwa.
Yes.
Hapo katikati yupo Wydad, yupo Esperance, yuko Pyramid, yuko National Ahli. Umeelewa? Bado jamaa wako kwenye domination yao ya kipekee na hali ya juu kabisa. RS Berkane ni usizungumze kutokana na ubora waliokuwa nao. JS ana kombe. Ni timu ngapi ambazo tukikaa chini saizi tukisit ambazo sio Waarabu wana idadi ya makombe ya Afrika kwa hivi sasa? Ni timu chache sana ambazo tunazungumza.
Kuna mtu anakwambia waliopangwa na Yanga wote wana kikombe cha Afrika.
Sababu ukiangalia
Sio kuna mtu anakwambia ndo uhalisia.
Huu ndio ukweli huu.
Kwa hiyo yani mimi kwangu mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwa bahati nzuri wenzetu walipiga hatua mapema sana kwenye mpira kabla yetu. Umeelewa? Walipiga sana hatua. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi mataifa mengine haya ambayo sisi tunayatazama ambayo sio Waarabu wanajiwekeza zaidi kwenye ligi za nje. Umeelewa? Angalia mataifa kama Mali, angalia mataifa kama Senegal, mataifa kama Madagascar. National team zao ziko vizuri na wachezaji wao wengi wanakwenda nje, wana invest kabisa kwenye project. Ivory Coast, kwa sababu wanajua tayari soka la Afrika wenzetu walishapiga hatua ambazo kuja kuzipiga sio kwa muda mfupi. Ndio ambazo sisi Tanzania tunazifuata taratibu taratibu siku baada ya siku.
Yaani ima ukiangalia kutoka 2017 sawa mpaka 2025 hawa tunaoita Waarabu ndio wamekuwa wakichukua kombe, kwa sababu 2017 Wydad, 2018 19 Esperance, 2020 21 Al Ahly, Wydad 2022 23 mpaka 23 24 Al Ahly, 25 amechukua Pyramid.
Bana sawa, James, yes. Kwa hiyo James unaona unapingana na kauli ya Ahmed Ali.
88.5 Shamba FM.